Asili ikoje? Iko hivi kwamba mtu yeyote anayekuondoa kwenye maisha, hususan yule aliyekuwa karibu na wewe, akishakuondoa tu anaanza kutaja yale madhaifu yako. Hiyo ni kanuni ya kawaida. Ni sawa wewe una rafiki, mlipendana, alikuwa anakujali, anakuheshimu, anakuthamini, lakini ghafla ule urafiki ukiisha, unakuta mnakuwa maadui wakubwa kuliko hata yule adui ambaye ni wa pembeni, ambaye hamkuwahi kuwa marafiki. Kwa hiyo ile huwa ni nature ya mwanadamu kwamba kwa sababu anajua huyu ni mtu alikuwa karibu, ananijua vizuri, anajua udhaifu wangu, anajua, kwa hiyo lazima nitengenezee mazingira, yani anione wa tofauti, asilete mazoea, kwa sababu anahisi nikimbakisha karibu au nikizidi kuzoea basi ataweza kuvuka mipaka, ukute ana uwezo wa kuanza kunifanyia kitu ambacho ni cha ajabu. Kwa hiyo kukuweka mbali ina maana anahitaji uondoke kwenye maisha yake, ina maana umwachie uhuru, umpe nafasi ya kuweza kumove on na kutosumbuka tena, na ajue kwamba aweze kujua kwamba mimi sasa niko huru, niishi maisha yangu, nisumbulike kwa namna yote na niishi kwa furaha. Kwa mimi ninachoweza kukwambia kwamba kama kweli umepitia changamoto ya hivi kwamba unahisi unapuuzwa, hauthaminiki, hausikilizwi, ex wako hakujali, usiwe na tatizo, usiwe na pressure juu ya hilo. Hilo ni jambo la kawaida kabisa.